Macho sana, upepo nao nafurahia.
Naam, ni takribani siku tatu tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atimize mwaka mmoja katika utawala wake akiongoza serikali ya awamu ya sita. Wakina mama hawa takribani 50 kutoka KKKT Ukonga Dar es Salaam nao wapo nyuma yake wakisema anaupiga mwingi, lakini na wao wanaupiga mwingi, na hii yote wakijaribu kumuunga mkono katika medani za kukuza utalii wa Tanzania.
Kwanza alipokea madaraka kwa ghafla sana, lakini akaweza kumudu kuliendesha taifa la Tanzania. Lakini pia namsifia kwa ajili ya kuinua utalii duniani, kwa sababu jambo alilolifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote. Anapoinua utalii wa ndani na wa nje ni kuliinua taifa kiuchumi. Kwa hiyo tunakuwa na sifa zote, hata kisiasa analiinua taifa. Na sisi tukaona wakina mama wa Ukonga KKKT tusirudi nyuma, tuendelee na sisi kumtia moyo kwamba tuko nyuma yake, tunainua utalii wa nchi yetu ya Tanzania.
Wanasema anaupiga mwingi, lakini hata wakina mama kutoka KKKT Ukonga wanaupiga mwingi.
Ni kweli tunaona maendeleo makubwa sana na amepiga hatua sana kwa ajili ya nchi yetu, na hasa sisi wanawake pia ametuinua sana katika sehemu mbalimbali na katika nyanja mbalimbali. Tumeona jinsi nchi yetu inavyosonga mbele kwa ajili ya uongozi wake. Japo ni mwanamke, wengi walikuwa hawaamini kwamba anaweza akafanya vizuri, lakini tumeona namna alivyopokea uongozi huu wa urais na kufanya kazi vizuri, na sisi tunampongeza sana kama wanawake.
Tunafurahi sana kuona kwamba kina mama wameitikia. Kina mama sasa hivi wanaanza kuwa wahifadhi. Unajua, wanaposafiri kama hivi wanaenda kuenjoy, lakini bado wanachangia kiasi fulani kwenye masuala ya uhifadhi. Wanapolipia zile park fee, wanapolipia concession fee, haya magari yanapoenda kule ni fedha zao akina mama. Kwa hiyo tayari wanamuunga mama mkono, sio tu kwa ajili ya morally, lakini hata financially wanasupport uhifadhi wa hii nchi.
Ikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.